Nimeshazungumza mara kadhaa kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwanza tangu nilipobadilisha chama cha siasa kutoka Chadema kuingia CCM, nilipanga pia kubadilisha jimbo la uchaguzi.
Ndio.
Na ndio maana tarehe 1 mwezi wa kwanza nilipoenda nyumbani kule kwa mwaka mpya 2020, wala haikuwa jambo la siri, nilitangaza hadharani kwamba mimi 2020 nitaenda kugombea ubunge Tarime vijijini. Kwa hiyo msimamo wangu mimi haujabadilika, na tarehe 14 mwezi wa 7 nitaenda kuchukua fomu ya ubunge Tarime vijijini. Kwa hiyo nitakuwa ni miongoni mwa watiania hao wote ambao wamejitokeza kule Tarime vijijini. Kwa hiyo mimi sitakuwa Ukonga, ama nitakuwa nakuja Dar es Salaam Ukonga pale, ninakuja kama mgeni tu wa Dar es Salaam au nakuja kwangu kwa sababu na mji. Lakini swala la siasa nimeshahamisha mikoba, niko full swing Tarime vijijini.
Huku Dar es Salaam umemkimbia nani labda?
Wala hakuna mtu kumkimbia. Jimbo langu lipo salama kuanzia ndani ya chama, nje ya chama. Nimeshafanya kazi ya kuwasambaratisha Chadema hapa, hawapo kabisa, wamepoteana. Walikuwa na meya wa jiji hayupo, walikuwa na meya wa Ilala hayupo, walikuwa na meya wa Ubungo hayupo, na Ubungo wale wote wanakimbiana. Kwa hiyo mimi nishamaliza kazi Dar es Salaam, naenda kumaliza kazi sehemu nyingine, kwa sababu nimegundua kwamba nimeshafyeka, nimefagia kwenye sebule, nadhani chumbani kuna tatizo, na kule ndio chumbani, kule ndio kwetu kule. Kwa hiyo nitafanya siasa katika mkoa wa Mara, jimbo la Tarime vijijini.
Kauli ya Mheshimiwa Rais hivi karibuni kwamba baadhi ya viongozi atawashangaa wakichukua fomu za kugombea ubunge na kadhalika, akiwataka waridhike, ni kauli ambayo unaichukuliaje Mheshimiwa Waitara?
Kwanza mimi si hiyo ni kauli ambayo kuna watu inawahusu. Nadhani Mheshimiwa Rais alikuwa anamaanisha ni kwamba, ambayo pia ni sahihi. Mimi ni mbunge. Kwa hiyo nikaenda kuchukua fomu, ninaenda kuchukua fomu kurudi kwenye kazi yangu. Yaani mimi nilikuwa mbunge, ninatetea kurudi kwenye kazi yangu. Kwa hiyo mimi sijabadilisha kazi. Lakini hoja hapa ni kwamba wewe ni mkurugenzi. Yaani unajua hizi nafasi sio nyingi sana. Yaani wewe ni mkurugenzi kwa mfano wa jiji au halmashauri. Umepewa jukumu la kusimamia miradi yote katika halmashauri au katika wilaya hiyo. Yaani umeaminiwa kwa maana nyingine. Na aliyekuteua ndio huyo huyo rais, ndio amekupa uteuzi. Yaani katika watu milioni 60, tuna halmashauri hizi 185. Kwa kama utaona kuna mtu ameteuliwa kati ya watu 185 out of milioni 60, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sasa hoja inakuja, wewe umeaminiwa kwenye jukumu hilo, na kama una uwezo, una kipaji, unaweza ukafanya maajabu katika eneo hilo na ukapelekea sasa, kama ulikuwa mkurugenzi wa halmashauri, hata ukapewa eneo lingine kubwa la jiji na vitu vingine, lakini kwa performance, kwa kazi ambayo utakuwa umefanya. Sasa kama unaacha unaenda kutafuta ubunge, ndio unaweza kushangaa kuna kuja hapo. Wewe kwa mfano ni mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa unakuwa unasimamia, kwa mfano unakuta wilaya mkoa una wabunge 11. Mnapokutana kwenye vikao vya maendeleo katika mkoa husika, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya mkoa ni mkuu wa mkoa. Sasa unaongoza wenzako 11. Alafu ghafla unasema acha niache kuwaongoza wenzangu haya pamoja na miradi mingine yote ya mkoa mzima na halmashauri ambazo nazo na wakurugenzi na kila kitu. Kama hata una wakurugenzi una watumishi 7,000 wote wapo chini ya mkuu wa mkoa. Sasa unasema naenda kutafuta ubunge. Na hai nafasi ya mkoa, huyu aliyekuteua huenda anaweza kuwa kwenye vikao vya uteuzi. Kwa nadhani hoja ilikuwa ni hii kwamba kama nimepata fursa, kwa mfano mimi ningekuwa ndo ni mkurugenzi wa halmashauri, ningebaki na ukurugenzi wangu. Kama mimi ningebaki na ukuu wa mkoa.
Ungekuwa mkuu wa mkoa? Kwa hiyo mwenyewe utashangaa wakuu wa mikoa akitokea kugombea.
Sasa kwa sababu ni demokrasia, kujua watu wana ambition gani pia ya utashi. Lakini msingi ni kwamba hilo kwamba kwanza tupo wengi, nafasi yenyewe ni chache. Sasa kama umepewa si ufanye kazi hiyo kaikamisha. Ndio hicho kinachofanyika pale.
Asante sana.
Yeah.